Sababu tulikuwa tunatangaza tuna mabii na mabii, kwa sababu tulikuwa tunaonyesha sisi uchumi wetu umekaa vizuri.
Tumejipanga kufanya vizuri barabara ambazo
Utatutatuliaje hiyo stendi yetu ili iwe kiwango cha kimataifa? Na mitaro ya maji pia ni changamoto sana, lakini pia.
wakati tunaanza kujenga ile shule ya msingi, wakati tunajenga shule ya msingi, shule ya sekondari pale Kitisi, shule ile mimi nimewajengea madarasa mawili kuunga mkono jitihada za serikali pale. Tunaelewana jamani? Pale. Lakini vile vile kwenye eneo la zahanati, eneo lile lilikuwa la marehemu mama yangu. Mama yangu ndiye alikuwa anamiliki eneo lile. Baada ya kwamba tunataka kujenga zahanati, ikabidi nitoe eneo lile niwape tujenge zahanati. Nini mipango ambayo tunataka kufanya? Tuna stendi hapa. Hii stendi hapa na soko. Hela zilitolewa. Tuko awamu ya tatu. Mtu anakuambia kwamba eti kwa sababu ulisema kuna mabii. Serikali na utaratibu wake. Sisi tulishapangwa awamu ya tatu, hela zinatolewa kwa kiwango. Sijui tunanipata? Kwa hiyo soko hilo nilishawaambia kwenye mikutano kama mnakumbuka. Tunaanza kujenga mwezi wa 10. Soko pamoja na stand. Lakini vile vile mambo yanayofanyika ni makubwa.
Fidia imelipwa, eneo limebakia kuwa pori, halitusaidii. Leteni pesa hapa, hatuna hayo mabii. Tunataka tujenge hilo soko la kimataifa. Tunataka stendi ijengwe, tena sio jambo la mwaka mmoja na nusu. Ndani ya mwaka huu tuanze kujenga. Kwenye hili la soko na stendi, nimesikia hapo stendi. Ngoja niwaambie, stendi hii haijengwi kwa sababu tuliwekwa kwenye awamu ya tatu ya mgao wa fedha za mradi wa TACTIC. Na sababu ni ya msingi kabisa. Sisi hapa tunatangaza tuna mabii na mabii. Wanajua tumeridhika, wakasema tuwe wa mwisho kupata fedha, watangulie wenzetu, miradi yao imekamilika, sisi tunaloa vumbi pale na mvua ikinyesha ni tope. Jamani, maendeleo ni mpambano. Tukikiri tuna fedha, nani atakujali? Nitumeni twende tukachukue fedha zije hapa zitatue changamoto zetu. Ile stendi tutajenga na soko litajengwa. Jua. Na nikasema bajeti ya barabara inayoletwa kupitia TARURA na TANROADS, tukisema hiyo yote iende ikatatue vichangamoto vidogo vidogo, haitaweza. Mbunge anayepewa dhamana, kwa sababu nyinyi ndio wenye ubunge sasa hivi, nyinyi ndio wenye nini? Ubunge. Nyinyi mkiamua kumpa mtu ubunge, ubunge mali inabakia kuwa ya kwenu. Shida mkichagua vibaya, mtachagua mtu ataenda kuutumia ubunge kama dhamana au kama mali binafsi, na mkimpa mtamuona akiendelea kusonga mbele kimaendeleo binafsi badala ya ninyi kushughulikiwa changamoto. Ukiwa mbunge wa watu, wala upati shida ya kuhangaika na mambo ya msingi. Mitaro ni kitu kidogo sana, niwaambie mimi, mitaro ni kitu kidogo sana. Tukiwa na uhakika wa greda liko hapa. Na jamani, niwaambie, ukiwa unaenda kuhudumia wananchi, unaomba dhamana ya kuhudumia wananchi. Kama unataka kufaidi, si ukaa kwenye nafasi zako huko utulie. Lakini kama ni kuhudumia wananchi, lazima kwanza ujue changamoto za wananchi na ujiandae kuwahudumia. Ndio maana nimesema mimi nitaleta greda langu mwenyewe, sio la mtu mwingine, kwa sababu pana bajeti ya serikali inayohusisha na utengenezaji wa barabara. Fedha ile tutaielekeza sasa kutatua changamoto kubwa zikiwemo za mitaro, lakini na maeneo ambayo yanahitaji makalavati na vitu kama hivyo vya msingi. Fedha ya uchongaji wa barabara Iwe ni masuala ya vikao, na waomba wenye viti wa serikali za mitaa wakae na diwani wao atayechaguliwa kwenye kamaka. Na unajua mbunge ni diwani, na kwa sababu ni diwani kiongozi, unaruhusiwa kwenda kwenye kamaka zote kushiriki.